Taarifa kutoka nchini Japan. Serikali yaonya kuzorota kwa uchumi kutokana na kudhoofika kwa sarafu ya yen. Waziri wa fedha wa Japani Shunichi Suzuki alisema hasara ya uchumi inayotokana na sarafu ya yen inadhoofika kwa sasa ni kubwa kuliko faida inayopatikana, huku akitoa onyo la wazi dhidi ya kuporomoka kwa sarafu hiyo hivi karibuni dhidi ya dola ya Kimarekani. Inatajwa kuwa anguko la yen limezidisha shinikizo la mfumuko wa bei kutoka nje, huku kukiwa na ongezeko la gharama za bidhaa na mafuta duniani. Kukithiri kwa matatizo ya usambazaji bidhaa ambayo yameongezeka kutokana na mzozo wa Ukraini. Hizi ni miongoni mwa taarifa zilizotufikia hivi punde ndani ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia kwa ajili ya kupata taarifa za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Vilevile usahau kwenda kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kupata taarifa zote zilizokuwa kamili. Na kusogezea taarifa zote ni mimi mtangazaji wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.